Ukiingia katika mtandao wa Twitter leo hii utakutana na trending topics upande wako wa kulia. Katika kipengele cha travel utakutana na Zanzibar ina trend. Halafu kuna zingine hapa chini kutokana na watu ambao wamewafollow. Lakini bila shaka popote ulipo, sasa huku kwetu Zanzibar ni trending topic katika Twitter. Kwa nini ina trend? Ukibonyeza hapa juu kabisa utakutana na tweet ya dada anaitwa Zainab Oladehinde, ni Mnigeria. Zainab bana amesimulia story kuhusiana na kile ambacho kilitokea mwaka mmoja uliopita, April mwaka 2021, alipokuja Zanzibar kwa ajili ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini bahati mbaya ni kwamba akakutana na kitu kibaya, ambapo anaeleza sasa ilivyokuwa. Sasa hii hapa ndio imefanya Zanzibar itrend katika Twitter. Na ninavyokuambia hapa sasa hivi, hii ni story kubwa sana Nigeria, South Africa, Kenya na hapa Tanzania. Bahati mbaya ni kwamba hii sio story nzuri kwa sifa nzuri za utalii Zanzibar. Mwishoni nikimaliza kutafsiri hii ama kukueleza kile ambacho Zainab amekisimulia katika story hii kwa namna ambayo inawezekana, nitakuwekea mazungumzo ambayo serikali ya Zanzibar tayari imeshaanza kufanyia kazi hiki ambacho amekisema Zainab. Hii itakuwa ni sauti ya waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar, anaitwa Mheshimiwa Omari Saidi Shaban, ambaye yeye amezungumzia msimamo wa serikali na jinsi ambavyo wamelishughulikia swala hili la Zainab. Lakini kabla ya kufika huko, kwanza nikusimulie kile ambacho Zainab amekiandika. Kwa hiyo tupo hapa kwenye trending topic Zanzibar. So amesema kwamba ni muda sasa wa mimi kuambia kile kilichonitokea Zanzibar, ambao ni kitu kibaya, kama msafiri wa peke yangu mwanamke ambaye ni mwenye umri mdogo. Hili tukio lilitokea mwaka mmoja uliopita, April ya mwaka 2021, lakini sijaweza kuongelea hili kwa sababu nimekuwa katika therapy kwa mwaka mzima ili kupona kisaikolojia ya ile trauma ama maumivu ya kisaikolojia ambayo nilikuwa nimeyapitia. Ni kitu ambacho kinauma na experience ambayo imekuwa na mawazo huzuni ambayo amewahi ku face ama kukabiliana nayo katika maisha yake yote. Na anasema kwamba anashukuru hata kwamba leo yupo hai kuweza kuelezea hii story. Ilikuwa ni miaka 23 wakati anatimiza miaka 23, na katika vacation yake ambayo ilikwenda vibaya huko Zanzibar. Sasa ameanza kwa kusema pia hapa, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Nimesafiri kutoka Lagos kwenda Zanzibar, Tanzania kwa ajili ya birthday yangu ya miaka 23, na nilikuwa na furaha kubwa sana kuhusiana na safari hii, na nikafanya zile booking ama reservation kuhusu kwenda katika nchi ya nje kama msafiri wa kike wa pekee, yani solo female traveler, lakini nikiwa sina mawazo kwamba kuna kitu kitaenda kutokea huko. Hatimaye nikawa nime experience, imefika Tanzania. Hapa ameweka hii video hapa katika hii sehemu ambayo amefika. Anasema ilikuwa ni safari ya siku mbili ambapo tulikuwa na transit moja huku Addis Ababa, Ethiopia. Ifika katika hoteli ambayo inaitwa Warere Beach Hotel huko Nungwi, Zanzibar, tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021. Ilikuwa ni jioni ya saa 10 ambapo nilibook siku 6 za kulala pale. Kufika katika ile hoteli nilikaribishwa vizuri sana na wafanyakazi ambao walinionyesha chumba changu ambapo kulikuwa kuna view ya bahari pamoja na pool. Sasa hapo ilionekana kama vile ni heaven, yani kama mbinguni kwa jinsi ilivyokuwa nzuri, na nakumbuka nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa naenda kuwa na ile holiday ya birthday ambayo ilikuwa katika ndoto yangu. Sikufanya vitu vingi zaidi tu ya kula chakula cha usiku kwa sababu nilikuwa nimechoka kutokana na safari ya ndege na nilitaka kwenda kulala. Itinerary, ratiba ya siku ijayo ilikuwa ni kutumia muda kwa ajili ya kuifahamu zaidi hoteli, wakati huo pia nikijiweka vizuri kuanza vacation mode kabla sijaanza mambo mbalimbali ya kitalii ambayo nilikuwa sijawahi kuyafanya. Nikapata breakfast, nikaenda kwenye pool na kwenye beach, na ilikuwa ni vizuri sana. Nilipiga story na couple hii hapa ya Warusi ambao walikuwa pia katika hoteli hii katika mida ya jioni. Nilikuwa tayari katika ile mode ya kufanya kwenye birthday yangu, ilikuwa ni karibu tu kufika katika siku yangu ya kuzaliwa. Saa 6 usiku marafiki zangu wachache pamoja na familia walinipigia simu kwa ajili ya kunitakia birthday na nikaamua kwenda kulala. Masaa machache baadaye, wakati nimelala, nikaanza kusikia kitu cha tofauti ama mkono ukishika maziwa yangu. Na sasa ni mimi huyu nimelala nikiwa mtupu katika kitanda changu katika hoteli ama katika chumba cha hoteli na milango ikiwa imefungwa. Sasa hii ilikuwa inaonekana kama ni ndoto. Nikaenda tena kulala. Dakika chache baadaye nikaanza kusikia mikono yangu kama vile inashika sehemu za siri za mwanaume ambaye simjui. Muda huu hapa nikafungua macho yangu kuthibitisha kama je, hii ilikuwa ni ndoto ama ni kweli nilikuwa katika hatari. Na kweli hii haikuwa ndoto. Kulikuwa na mtu ambaye yuko mtupu amelala katika kitanda changu akinishika saa 8 usiku katika chumba changu cha hoteli. Akaanza kuniita baby. Kisha nikaogopa sana kwa sababu chumba kilikuwa ni giza na nilikuwa nimezima taa kabla ya kwenda kulala. Kwa hiyo nilikuwa nimeogopa sana, nilikuwa na hofu sana. Nikamuuliza yule mwanaume, we nani? Lakini akaendelea kusema baby, baby, baby. Nikamuuliza kwa sauti ya juu zaidi awamu hii kwa sababu nilikuwa nimekasirika, na akaanza kunizuia nisipige kelele. Katika muda huu nikawa nimeogopa sana kwa sababu sikujua nani alikuwa katika chumba changu. Vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea katika akili yangu wakati mmoja. Nani huyu? Je, ana silaha? Nitabakwa, nitauliwa katika siku yangu ya kuzaliwa katika ardhi ngeni? Na huyu mwanaume ameingiaje katika chumba changu? Je, nipambanie maisha yangu? Nitabakwa na kutupwa katika bahari huko au nje ya chumba changu? Je, nimwache anibake ili kuokoa maisha yangu? Nikimbie? Atanikimbiza? Nani mwingine yupo katika chumba changu? Je, ni yeye mwenyewe? Je, ana kisu? Atanichoma? Wakati mawazo haya yote yakizunguka katika kichwa changu, huyu mtu alijaribu kupanda juu yangu na kujaribu, unajua tena, kuchomeka sehemu zake za siri ndani yake. Katika muda huu hapa nikaogopa kwa sababu alikuwa ananuka vibaya sana, na ndio ilikuwa ni kitu pekee ambacho ningeweza kusikia harufu. Sikuona sura yake na nikaanza kushika mwili wake ili nipate walau namna ya kumtambua na kama ningeweza kutoka katika chumba hiki nikiwa hai. Nilikuwa nalia sana na nilihitaji njia ya haraka ya kuweza kumzubaisha. Kwa hiyo nikaanza kumwomba asinibake, lakini hakuelewa Kiingereza. Aliendelea kuongea kwa Kiswahili. Kisha nikamdanganya kwamba nina HIV na kwamba inabidi atafute condom ili aweze kulala na mimi. Hakuelewa neno lolote. Nikamwambia alichosikia tu ni HIV. Akasimama kwa muda. Kwa haraka nikataka kutumia hii fursa kukimbia, lakini akaanza tena kunikaba shingo. Kwa hiyo niliendelea kumwomba nikimwambia kwamba nitaruhusu kushiriki naye tendo, lakini inabidi aende akachukue mpira kwa sababu asije kupata HIV. Nikaona amehofia kidogo kuhusiana na neno HIV. Kwa hiyo nikaendelea kusema HIV wakati nikilia sana katika wakati huu. Anaendelea kusema mkanda wake ukawa umeanguka kitandani. Kwa hiyo nikapata hisia za haraka haraka kwamba mtu huyu alikuja chumbani akiwa amevaa nguo zake na akaziondoa hizi nguo ama akazivua akiwa kitandani. Kavaa viatu vyake na kurudi kuja kunikandamiza tena shingo yangu katika kitanda. Anaendelea kusema nilipambana, nilihangaika kutomruhusu anikabe.
Aliondoka katika chumba na kuniambia kwamba angerejea, ambaye angerudi akiwa na mpira. Akaondoka mara moja, nikawasha taa, nikajaribu kupiga simu kwenye mapokezi ya hoteli, lakini cha ajabu ni kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya chumba chake na hoteli, kwa hiyo ikawa ngumu kufanikisha. Akajiuliza hapa, inakuwaje hakuna simu katika chumba katika hoteli hiyo ambayo ilikuwa ni hoteli ya nyota 4.5 Zanzibar. Pale pale nikafunga milango, nikakimbilia katika bafu na kumpigia rafiki yangu. Sikuweza kuongea kwa sababu nilikuwa nikilia, lakini badala yake nikaweza kuongea na tukaamua singebakia katika kile chumba na kumsubiri mbakaji arejee. Nani anayejua kile ambacho kingetokea wakati huu mimi kama angerejea katika chumba? Je, niondoke katika chumba? Simjui nani na kipi kilichopo nje ya chumba hiki cha hoteli pia. Wakati nawaza haya yote, nikawa najaribu kupiga simu polisi, lakini hakuna aliyekuwa akipokea simu zangu. Kisha nikatuma ujumbe kwenda kwa mmiliki wa hoteli ambaye nilikuwa nimeongea naye kama wiki kabla ya trip. Sasa ameonesha screenshot hapa ya conversation na huyo mmiliki wa hiyo hoteli. Niliamua kwamba ilikuwa sio salama kwangu kubakia katika chumba hicho. Ningekufa. Ni bora nife nikijaribu kutoroka kuliko kumwacha mwanaume huyu aje alafu anishambulie mara ya pili katika chumba changu. Kwa haraka nikavaa nguo na kuondoka katika chumba hicho nikiwa peku ili nisipige kelele ama kutengeneza kelele. Wakati natoka nje ya chumba, nilitaka kwenda kwenye reception, lakini nikaona wanaume wawili ambao walionekana ni walinzi ambao wamesimama nje karibu na bwawa wakizungumza. Nilihitaji kwenda kuwaona, kuwaambia kile ambacho kimetokea ama kwamba kuna mtu amenishambulia katika chumba changu. Lakini nikajiuliza, vipi kama ndio hao ambao mmoja wao amenishambulia? Kisha nikawa na wasiwasi kwa sababu ilibidi nitafute njia ya kwenda kwenye reception bila wale wanaume kuniona. Kisha nikaanza kutambaa ile kwa magoti ili kwenye majani ili mtu asinione. Nilipofika katika mapokezi ya hoteli, nikabisha hodi katika kila mlango, lakini hakuna aliyenijibu. Nilikuwa nalia sana wakati huu na muda huu kwa sababu nilikuwa nadhani nisingeweza kunusurika usiku huu. Nikajiuliza, iweje hakuna mtu katika vyumba vyote hivi katika mapokezi? Pale pale nikakumbuka ile kapo ya Kirusi ambayo nilikuwa nimekuwa nayo kupiga nayo story siku moja kabla, na ningeweza kwenda katika chumba chao kutafuta msaada. Tatizo pekee ilikuwa ni kwamba hawa walinzi walikuwa karibu na hicho chumba, kwa hiyo wangeweza kugundua kwamba niko pale. Katika wakati huu nikaweka simu yangu kimya na kuanza kutambaa kwa kifua kuelekea katika chumba chao. Nilitumai kwamba chumba chao kilikuwa hakijafungwa. Kama nikigundulika, ningeweza kuita mwito wa kuomba msaada ama chochote ambacho kingetokea. Bahati nzuri kwangu, chumba hicho kilikuwa wazi na nikaingia ndani. Waliamka pale pale na nikamwambia Alex, yule jamaa, jinsi ambavyo nimekabwa na kukaribia kubakwa katika chumba changu. Akanishauri kwamba nikae katika chumba hiki hadi pale tutakapoweka sawa hii issue kukicha. Nikampigia simu rafiki yangu kumwambia kwamba nipo katika chumba kingine ambacho nilihisi niko salama, na akaniambia nimpigie mmiliki wa hoteli. Hii ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Aya, hii hapa ni video ambayo ameishare ikionyesha hii hapa ni hii hoteli, na unaona kwamba patupu, hamna mtu hapa. So amerekodi kuonesha ushahidi huo. Sasa ameendelea hapa katika 32, anasema saa 12 asubuhi kaondoka chumba cha Alex na kwenda kwenye mapokezi, lakini bado sikukuta mtu. Nikampigia dereva taxi wangu Mr. Sule kuja kunichukua ili anipeleke katika kituo cha polisi, wakati huo nikisubiri katika mapokezi ya mgahawa wa hiyo hoteli. Msubiri kwa masaa mawili kabla ya kuhudumiwa na meneja wa hoteli anaitwa Musa.
Musa alidai kwamba amepokea simu saa 10 alfajiri kutoka kwa mmiliki wa hoteli kuja kuangalia chumba changu kwa sababu rafiki yangu alimpigia. Alisema kwamba kunikuta katika chumba, kwa hiyo aliondoka. Simu yangu ilikuwa imeishiwa chaji katika muda huu, kwa hiyo ilibidi niende katika chumba changu kwenda kuchukua chaji. Wakati narudi katika chumba changu, nikaangalia begi langu ambapo nilikuwa nimeweka pesa na nikagundua kwamba pesa zilikuwa hazipo. Mungu wangu, sio tu kwamba huyu jamaa alijaribu kunibaka na kuniua, lakini pia aliiba pesa zangu ambazo ni dola 1,100. Tuseme ni kama milioni 2.5 hivi. Nilikuwa na dola 1,100 katika begi langu na zote zilikuwa zimeenda pia. Nilimwambia Musa apigie walinzi wote waliokuwa katika zamu ama walikuwa shift usiku huo ili tuweze kumjua nani aliyeiba. Wote walikuja, sikuweza kumtambua yoyote, lakini niliweza kunusa ama kupata harufu ya mwanaume aliyekuwepo usiku katika chumba changu. So hapa ameweka hii video akiwa amepanda kwenye taxi akielekea polisi.
This is us on our way to the police station. So I'm in a car. Don't know, they're driving me to the police station now. So.
Amesema kwamba dereva taxi alipowasili na tukaenda katika kituo cha polisi. Meneja wa hoteli pamoja na miliki bado sikuweza kuwapata katika muda huu. Nilipokuwa nawaambia wafanyakazi kuhusiana na kwamba nilishambuliwa kingono na kukabwa usiku, wote walionyesha kutojali. So hapa amefika kituo cha polisi Nungwi, alienda kutoa maelezo. Anasema alipofika hapo akaandika maelezo kama utaratibu ambavyo ulivyo, akasimulia tukio lililotokea na wakamwahidi, wakamwomba kwamba akamshauri aende hospitali kuchekiwa kama amebakwa. Anasema wote walikuwa wanaongea Kiswahili na walikuwa wanauliza maswali badala ya kuwa hoji watuhumiwa. Nilipojaribu kuchukua picha cha kituo cha polisi pamoja na maelezo niliyoandika, polisi hawa walianza kumkaripia na kumtishia kwamba watafuta hizo picha. So amerekodi hiki hapa kipande kifupi cha video, na anasema kwamba alikomaa akisema hawezi futa hizo picha. Polisi wa hapo Nungwi akawa anasema kwamba wasingempeleka hospitali kama asingefuta picha. So hizi hapa ni picha ambazo ameziposti vile vile. Suspect ni huyo jamaa wa katikati mwenye t-shirt ya blue imeandikwa Zanzibar, ambaye ni mtu ambaye anafanya kazi mapokezi katika hoteli hiyo. Na wengine hapa ambapo kuna mpishi na mwingine yeye ni mlinzi. So kituo cha polisi, hizo ni picha ambazo azipiga hapo. Anasema hakuzifuta hizo picha na anasema alichukua nyingi kwa sababu ndio ilikuwa ni silaha pekee dhidi ya wao. So anasema aligoogle ubalozi wa Nigeria Tanzania na kuwapigia simu, lakini hakuna aliyemjibu. Kisha anasema waliamua kumpeleka kwenye kufanyiwa check up. Anasema alipokwenda hospitali, nesi alithibitisha kwamba hakukuwa na mwingilio wote, yani penetration. Hivyo akarejea tena polisi, na anasema polisi wakasema kwamba hakukuwa na issue yoyote hiyo sexual assault ama shambulizi la kingono kwa sababu hakuwa amebakwa. Kwamba issue pekee ambao walikuwa wanaweza kushughulikia ilikuwa ni kwamba ameibiwa pesa zake. Sasa anasema hii ilikuwa tayari ni saa 9 alasiri tayari, siku ya birthday yake. Ilikuwa ni siku ya birthday yake. Marafiki zake wa Lagos na familia walikuwa hawajui kinachoendelea, yeye akiwa Zanzibar alikuwa amepagawa kabisa, ana huzuni na mwenye hofu. Na anasema ni vipi polisi wanifanyie hivi? Kwa nini hoteli nifanyie hivi? Sasa amemrekodi hapa huyu Alex ambaye ndio huyu Mrussia ambaye alienda kumgomea kumsaidia, na hapa ametoa maelezo.
Alex Zainab come to me 18 of April to my room and told me about the some guy come to her house and to her room, and she have some accident with him.
My room.
He tried to touch her, and after he stole some money from her. So I want to say about it's a true story, yeah. And she come to me and she be scared and she be panic, and I hope the police find this guy and do something with that.
Thank you. Also, I would like you to say the name of the hotel and the time.
Name of the hotel, it's called the Fuck the Warere Beach, yeah, Warere Beach.
Warere Beach
Yeah, you can show the in Nungwi, Tanzania, yeah.
in Nungwi, Tanzania. Thank you very much.
Na amemalizia kusema kwamba page ya hoteli hiyo kwenye Instagram amefunga comments zao. Lakini kabla sijakuwekea haya mazungumzo ya Twitter Space, hii hapa ni taarifa rasmi kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar ambayo imeandikwa na Hafsa H Mbamba ambaye ni katibu mkuu. Ameandika tarehe 16 Aprili mwaka 2022, Kamisheni ya Utalii Zanzibar imefahamishwa kuhusiana na taarifa iliyowekwa mtandaoni na Miss Zainab Oladehinde wa Nigeria kuhusiana na tukio la kushambuliwa ambalo anasema limetokea Aprili mwaka 2021 katika hoteli ya Warere huko Nungwi, Zanzibar. Kamisheni ya Utalii Zanzibar imeshtushwa na kufedheheshwa kufahamu tukio hili na kuyachukulia madai haya kwa umakini mkubwa. Uchunguzi wa haraka umekwisha anza na tutaripoti matokeo yake. Tunalaani kuumizwa au vitisho vyovyote kwa wageni wetu katika kisiwa chetu cha amani cha Zanzibar. Kwa niaba ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, tungependa kuwajulisha wageni wetu kwamba wizara inachukia vitendo vyote vibaya dhidi ya mtu katika visiwa, na huu sio ukarimu wa Wazanzibari wala matendo au kwa Kiingereza treatment ambayo tungependa wageni wetu wapokee. Hili ni tukio la kusikitisha ambalo tunalifuatilia kwa ukaribu. Na hebu sasa sikiliza haya mazungumzo ambayo yamemhusu Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, kule Twitter kwenye Twitter Space.
Zipo facts ambazo zitakuwa cleared kwenye statement itakayotolewa na serikali kulinganisha na yale ambayo dada ameyasema. Yapo ambayo nafikiri rekodi zinahitaji ziweke sawa. Ile si wakati wangu mimi kuziweka sawa sasa hivi, tusubiri hiyo official statement, lakini nasema nimekuwa na privilege ya kuelewa baadhi ya facts ambazo zinahitaji tu kuwekwa sawa. Hatudinai kwamba tukio halijatokea, hapana, limetokea, lakini zipo facts ambazo pengine dada yetu Zainab hajaziweka mbele, kwa maana ya kuzieleza kwa umma nini ambacho mamlaka wakati huo yeye yupo kabla hajaondoka Zanzibar zilichukua, na si kwamba hatua hazikuchukuliwa, lakini kama alivyosema ni kwamba si kwamba yeye tukio ni la peke yake. Ipo matukio haya yamekuwa yakitokea mara chache na yamekuwa yakiwa handled. Kwa bahati mbaya au tuseme ni nzuri, yeye ameamua kueleza feelings zake through social media, lakini ni matukio ambayo yanakuwa handled, hayadharauliki, kwa maana serikali hayaachi tu yakapita. Lakini naamini kwamba taarifa zitakapotolewa zaidi kuna mambo ambayo tutaweka tu sawa for the record, ili umma uelewe nini serikali ilichukua hatua gani. Inawezekana zisiwe zimetosha, inawezekana tutakuwa tufanye zaidi, lakini si tukio ambalo halikuwa attract attention ya mamlaka.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Omar kwa ufafanuzi huo, nashukuru sana. Kuna mkono wa mzee Mtamu, karibu ongee.
Asante sana. Kwa hakika hii incident hii imenishtusha sana. Mimi niko pahala pabaya, lakini ilibidi niingie, na hasa ilihusu mambo ya utalii ambayo ni fani yangu. Kwanza tam support Bwana Omar Shabani na ya yote aliyoyasema, maanake sisi Wazanzibari kusema Zanzibar ni njema atakayaje. Walakin Sheikh Omar, utanipa fursa ni kulaumuni serikali kidogo katika mambo ya ufanyaji kazi katika nini ya utalii. Mahoteli yote imechukua watu kutoka Kenya au bara, lakini Wazanzibari wengi ambao walionafanizi hawana ile fursa ya kufanya zile kazi ambao wao tunawajua ni watoto wetu, wana amani na ni watu ambao wanajua kazi zao na ni watu ambao ni waaminifu. Sasa basi, nafikiri ile shule yetu, ile skuli yetu ya Bububu, ile hotel management ile ambayo inatoa watoto, nakumbuka nilivisit, nikatoa speech pale, Kiasi watoto 300 wanasoma pale. Nafikiri wale watoto wale nao vile vile wapate chance ya kufanya kazi kwenye mahoteli, lakini kila hoteli nilokwenda naona watu wa bara, naona watu wa Kenya ambao wanachukua zile fursa, watoto wetu hawapati zile kazi, na tunajua kwa watoto wetu ni waaminifu. Hilo la kwanza. La pili, hata walimu ambao walikuwa pale Ugubu wengi mmewachukua kutoka bara au kutoka Kenya, ndio wanaosomesha pale, na hawana ule utamaduni wetu wa Kizanzibari, vipi kuwasomesha wale watoto wetu na vipi kuingia ule uaminifu wa hotel management. Haya, ukitaka usitake, mimi lazima kulaumu, maanake juzi juzi nilikuwa hapa Zanzibar na katika 2020 kabla ya COVID, na nikaona yote hayo na nikatembelea mahoteli mengi ambayo ni fani yangu, it's my profession. Kwa hivyo hutembelea tembelea ufanya nini basi, lakini nitakuomba Sheikh Omar, unanijua uzuri na Mwinyi Hussein ananijua uzuri na sijui nani sijui nafikiri tena wananijua vizuri. Kwa hivyo nitakuombeni hao wafanyakazi wenu ambao wengi kutoka sisemi, I don't want to be racist hapa, sitaki kuwa racist, msiseme kuwa ni mkabila mkabaila, no, lakini nasema la ukweli. Ukweli unauma, lakini lazima tuseme, sio Zanzibari. Sisi ni wazee ambao tumeifanya kazi muda wa miaka 60, miaka 74 na bado mnaifanya kazi hiyo. I'm a consultant, tourist consultant all over the world, na kila nikija Zanzibar nakuwa disappointed kwa mambo hayo tu. Kwa hivyo nitafadhali namwambia Hafsa, mtoto wangu Hafsa ambaye ni Director of Commissioner of Tourism, mwambie tafadhalini muwape fursa watoto wetu ambao ni Wazanzibari katika fani hii. Asante sana, lakini imenichoma sana kitu kama hichi, ndio maana nika stop gym yangu ili mpate kuzungumza na wewe direct, na ushanijua mimi ni nani, na ikiwa unijua muulize Alhabib Hussein Mwinyi ananijua, hata Hafsa ananijua, na nitakuombeni ikiwa mna problem yoyote au kwa mna consultancy yoyote, I'm ready to give you hand at any time, at any moment, in any case, without a single cent paid, just volunteering. Asante Alhabib Omar. Ramadan Karim.
Asante mzee wangu, nakushukuru. Tunawajibika, tunapokea hizo konsani na nikuhakikishie tu kwamba kila siku inavyokwenda serikali inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba utalii unawavutia watu wengi zaidi, kwa maana ya vijana wengi wa Kizanzibari wanaingia kwenye sekta ya utalii, unatengeneza mazingira mazuri zaidi kuhakikisha kwamba ajira pia kama ulivyosema zinapatikana kwa Wazanzibari. Lakini niseme tu kwamba matokeo haya ya kihalifu kwa kweli hayana asili. Lazima tukubaliane hili kwamba matokeo haya yoyote yanaweza kuwa mhalifu. Kijana wa Kizanzibari anaweza kuwa mhalifu, kijana kutoka bara anaweza kuwa mhalifu, kijana kutoka Kenya anaweza kuwa mhalifu. Nafikiri la msingi sasa hivi sio kujadili sana nani anayetokea wapi ni mhalifu. Na mwanzo nilisema kwamba tukiuelekeza mjadala huko tutakuwa hatumtendei haki dada yetu Zainab ambaye kwa sasa ni victim. Sasa hivi nafikiri namna bora ya kuhakikisha kwamba haya hajitokezi, hasa hili la Zainab, kuhakikisha kwamba ambalo ndio liko mezani, kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwake. Mengine haya ni ya kisekta, na naamini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda yatazidi kufanyiwa kazi na hili niseme jengine, kwa wale ambao wamekuja Zanzibar, ni muhimu niliseme hili pia, waliokuja Zanzibar hivi karibuni, Zanzibar sehemu kubwa ya mji wetu umefungwa CCTV kamera, na asili ya kufungwa CCTV kamera kwenye mji wa Zanzibar, mji mkongwe na maeneo mengine nje ya mji, ni kwa sababu ya usalama, usalama wa raia kwa maana wenyeji, lakini pia unatokana asili yake na matokeo haya Ya uhalifu au matokeo haya visa hivi kwa watalii, kwa sababu na niseme labda niseme tu kwa kuongeza, Frederick amenitambulisha kama waziri wa biashara, lakini mimi nina maslahi ya moja kwa moja na utalii. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wawekezaji sekta ya utalii, ZATI, Zanzibar Association of Tourism Investors. Nimekuwa makamo mwenyekiti wa jumuiya ya watembezaji wa utalii, yani Zanzibar Association of Tour Operators. Kwa hiyo nafahamu utalii wa Zanzibar na najua changamoto zake na najua hatua ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayajitokezi. Tukio moja lililotokea lile nilolisema la wale mabinti wawili wa Kiingereza wa kumwagiwa tindikali, ndio ilikuwa ni tukio ambalo lilitupa wake up call mpaka zikafungwa hizi CCTV camera na ikaanzishwa tozo maalumu kwenye miongoni mwa tozo na kodi za serikali ambayo inaitwa infrastructure taxes kwa ajili ya kuweka miundombinu hii ya CCTV. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada, lakini kama unavyofahamu, kama ulivyo uhalifu mwingine, kadri serikali inavyozidi kufanya jitihada na wahalifu nao wanakuja na mbinu tofauti. Kwa hiyo niseme kwamba niwahakikishie tu kwamba Zanzibar ni salama na itaendelea kuwa salama na kila jitihada zitafanyika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama.
So mimi hapa nadhani hapa polisi ndio watu ambao ingekuwa rahisi kabisa yani kumsaidia Zainab kwa upande huu wetu wa Tanzania. And the other thing ni kwamba okay, right now we are judging on the single side of the coin just because Zainab ame-issue statement, ame-tweet on what happened to her. So it is up to you, Mr. Omar, kwenye hiyo Ministry of Tourism kwamba mje issue statement ambayo itakuwa ya uhuru na ya haki na ambayo itafanya keep Zanzibar in a good place. Kwa hiyo naomba ni msitoe statement kwa kukurupuka. Naomba tu hiyo statement yenu muitoe ambayo hata baadaye tukija kufanya judgment sisi raia wa kawaida tunaona kabisa kwamba what went wrong, like je, ni hiyo hoteli na nini kitafanyika? Je, ni huyo binti Zainabu, nini kilitokea kabla yeye kwenda kulala? Umeona vitu kama hivyo, kwamba kama itawezekana mkamchukua maelezo ya huyo Zainabu mkasema like what happened the night before she went to sleep, kwamba alikunywa au hakunywa, yani shida ilikuwa ni nini? Kwa hiyo sasa hiyo statement yenu ambayo nyinyi mtaenda kuitoa ndio itakao sasa itakayoweka kwamba Zanzibar are you in a safe side ama in a bad side. Mimi ni hayo tu, asanteni.
Nimhakikishie Bwana Hakil kwamba serikali inakusanya taarifa za uhakika na kama ulivyoshauri, hatutakurupuka, tutaeleza what is fairly need to be communicated. Hatutaeleza kwa sababu ya kudefend na hatutaeleza kwa sababu ya kujikosha au kumlaumu mtu. Tutaeleza kile ambacho Watanzania na dunia inatakiwa ijue, kwa sababu hili jambo limekwenda mbali zaidi. Lile ambalo tumelifanya au tunakusudia kulifanya litaelezwa, kilichotokea hasa au hatua ambazo zilishachukuliwa zitaelezwa. Hilo ni kuhakikishia. Asante sana.
Uzuri kati ya comments nyingi ambazo nimeziona kuhusiana na hii issue ni kwamba zinazungumzia kuhusiana na kuboycott hoteli kama hoteli yenyewe moja kwa moja na sio Zanzibar kwa ujumla, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kuna wageni wengi wanakuja Zanzibar na wanakuwa na wakati mzuri, lakini kwa bahati mbaya kuna huyu na inawezekana wapo wengine wachache ambao wamekuja wakawa na experience mbaya, lakini kwa namna moja au nyingine wameshindwa labda kuelezea stori yao kwenye mitandao na watu wengine wengi wakaifahamu. Lakini kwa Bwana Omar, kama alivyosema kwamba lile tukio la tindikali lilikuwa wake up call kwa ajili ya kuweka CCTV na vitu vingine, ingekuwa vyema pia tukio hili likawa wake up call ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu CCTV nyingi labda ziko Stone Town. Lakini katika suala zima la utalii, labda kinachotakiwa kufanyika ni zaidi ya kuweka CCTV barabarani kuzuia hii kitu. Kwa kisiwa kama Zanzibar ambacho karibu zaidi ya 80% ya mapato yake inategemea utalii, Ungetarajia kwamba serikali ifanye zaidi ya kuweka CCTV au mambo mengine machache ambayo ni mahali pazuri na salama kwa wao kuja. Unazungumzia basic standards kwa mfano za hoteli, lakini hata mafunzo kwa watumishi wa hoteli, lakini hata watumishi wengine wa serikali. Kwa mfano hoteli kama hiyo ambayo inajulikana kama Four Star Hotel, inakuwaje kwamba inashindwa kuwa hata na simu ndani kwenye nani? Hizi ni vitu ambavyo viko very basic ambavyo vilitakiwa kuwepo. Unakuwaje na staff ambao hawawezi wakagundua kwamba mgeni anahitaji privacy? Sio privacy tu ya kwenda kumwingilia mpaka chumbani kwake na kujaribu kumbaka, lakini privacy hata ya kukaa tu, kama amekaa restaurant anakunywa kinywaji, ni kitu ambacho anatakiwa aachwe enjoy nani yake. Ukikaa kwa mfano siku hata pale Travelers Lodge, Travelers Restaurant, napenda sana kukaa pale. Unaweza kuona namna gani ambavyo kwa mfano beach boys wanawaharasi wageni ambao wamekaa ufukweni, wamelala, wanataka kupata jua tu, wapumzike, waenjoy vacation yao, lakini dakika chache tayari unajua beach boy mmoja, mwingine, wawili, watatu, mara anamwamsha, mara anafanya hivi, mtu anashindwa, inabidi ahame, ahamie sehemu nyingine. Vitu vingine vinaweza kuonekana kama ni vidogo vidogo, lakini ndio experience yenyewe hiyo ambayo wageni wanakuwa nayo wanapofika Zanzibar. Mgeni anapoingia pale bandarini anapokelewa vipi? Utaratibu uko clear kwamba anatakiwa aanzie hapa, afike hivi, chikiko hivi, chikiko hivi, nzima kwa ujumla, kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo haya masuala mengine yanaangaliwa zaidi ya ule usalama tu, lakini hata ile experience kwa ujumla. Vitu kama hivi vya kujaribu kumforce mwanamke kuingia katika uhusiano wa kimapenzi, labda sisi tunavichukulia vya kawaida, lakini labda wengine wanachukulia kwamba ni vitu ambavyo vinavuka mpaka na vitu ambavyo haviwezi kukubalika. Sasa sisi kama Watanzania, Wazanzibari, tunafanyaje kuhakikisha kwamba hivi vitu vinakuwa wazi kwa watumishi wa hoteli, kwa wamiliki wa hoteli, lakini na watu wengine kwa ujumla, askari polisi na vitu kama hivyo, kwamba mgeni anapokuja anahitaji msaada, huyu ni victim, huyu ni mtu ambaye ameathirika. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunamsaidia ili kwamba hata kama amekuwa na experience mbaya, lakini ajisikie kwamba amesaidiwa na kwamba tatizo lake limefanyaje, limesuluhishwa. Katika hii issue inawezekana ikawa rahisi kwa serikali kufanya kitu kuonyesha kama vile Zanzibar iko salama, na hivyo kwa namna moja au nyingine kwa victim kutokupata usalama wake au kutokupata haki yake. Naamini kama serikali mtafanya kinachotakiwa na kuhakikisha kwamba na nini inapatikana, lakini labda angalizo tu kwamba victim anajulikana. Victim ni huyu dada ambaye amevamiwa chumbani kwake na nini na vitu kama hivyo vikawa vitatokea. Hoteli ina wajibu wa kuhakikisha kwamba huyu dada anapata haki yake, na serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba haki hii inapatikana kwa wakati na haki ambayo inastahili. Ni hayo tu ambayo mimi nataka kusema.
Sami, nakushukuru sana na uliyoyasema yote ni sahihi kabisa, na nikuhakikishie tu kwamba serikali itaendelea kupokea maoni kama hayo ya wadau ya nini kifanyike, na nafahamu kwamba Kamisheni ya Utalii inao utaratibu hasa wale wageni watalii ambao wanaingia kutoa maoni yao, kueleza experiences zao. Maoni hayo yanachukuliwa katika kuboresha sekta ya utalii. Umezungumza kwamba CCTV kamera haitoshi. Ni kweli tunahitaji kuexpand zaidi, sio tu maeneo ya Stone Town lakini nje, na kwa taarifa tu kwamba ziko maeneo mengi zaidi, sio Stone Town, hata nje ya Stone Town. Lakini kama nilivyoeleza awali kwamba katika miongoni mwa jitihada ambazo serikali imechukua, tunafahamu mwanzoni miaka ya nyuma tulikuwa na tatizo moja kubwa sana la watalii wengi kulalamika ile treatment ya polisi wanapokutana nao, hasa traffic polisi na polisi wengine. Katika hilo serikali imefanya jitihada kama nilivyosema, kuna tourism police ambao kikosi maalum hiki cha askari wa utalii. Hawa ni trained, ni multilingual na wamefundishwa hospitality, wanaenda special trainings Ni vijana ambao wametolewa katika vikosi vyetu, lakini particularly wakaform kikosi hiki cha utalii. Kwa hiyo ni moja kati ya jitihada ya kuweka hizo security. Lakini pia kama ulivyosema swala la papasi, beach boys ambayo huku tunaita papasi, imekuwa ni changamoto kubwa, na serikali imechukua jitihada. Baadhi yao hawa ni kuwarasimisha, kwa maana ya kuwafanya wawe official tour guide. Wengine ni ile tu wanajiingiza kujifanya tour guides, kumbe wengine ni vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo jitihada sasa hivi Kamisheni ya Utalii wamepitisha kanuni zao very strict, ni rahisi kumtambua nani tour guide. Yapo masharti ya kwamba wavae uniform maalumu, wawe na vitambulisho maalum, yote kupambana na hawa mapapasi au beach boys ambao wanasumbua sana, wana embarrass sana na kuharass wageni. Kwa hiyo ni jitihada zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa, na maoni ya watu kama nyinyi ambao mnaipenda Zanzibar, mmekuwa mkija mara nyingi Zanzibar, ni maoni ambayo tunayapokea, na ni kuhakikishie kwa hii kesi ya Zainab, haki yake itapatikana, watu watawajibika, kwa maana hoteli itawajibika, waliohusika, polisi ambao wameshindwa kuihandle hili jambo vizuri watawajibika, na kila ambaye ataonekana alizembea kwa nafasi yake na alitakiwa atekeleze wajibu fulani, ni kuhakikishia watawajibika, na hatua hizi zitatangazwa na mtazisikia.